Je, unahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Licha ya kupitishwa kwa sheria ya makosa kujamiiana, yani SOSPA ya mwaka 1998, visa vya ubakaji vimezidi kuongezeka nchini Tanzania. Mei 15, 2019, naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Dr. Faustin Ndugulile akiwa bungeni mjini Dodoma alitoa taarifa kuhusu ongezeko la matukio ya ubakaji, ambapo amesema kuwa kipindi cha Desemba 2015 matukio yalikuwa 394 na yakaongezeka hadi kufikia 2984 kwa Disemba 2017, ambalo ni ongezeko la matukio 2590. Katika familia hii inayopatikana katika kijiji cha Omboza, Kichangani, Kisarawe, mkoa wa Pwani. Hii ni familia yenye masikitiko tangu ilipouona uso wa dunia. Baba anawabaka watoto wake na kuwaingilia kinyume na maumbile, huku mama akishuhudia na kutishiwa kuuliwa kwa upanga. Hatujui kama ni ushetani ama laana, ila Ayo TV na millardayo.com imefunga safari ya takriban kilomita 50 kutokea jijini Dar es Salaam hadi Kisarawe, mkoa wa Pwani. Na sasa tuzungumze na familia hii.
Na labda juu ya taarifa hii ambayo imekuwa ikisambaa juu ya tukio ama mkasa ambao amekuwa akiufanya mumeo dhidi ya watoto pamoja na wewe mwenyewe, ni kweli?
Ndiyo.
Na labda vitimbwi hivi vilianza muda gani?
Hivi vitimbwi hivi vya kuchezea watoto, hivi vitimbwi vya kuchezea watoto vilianza, ila sikumbuki, imeshakuwa muda sana. Mwanangu alikuwa tuna miaka, huyu wa kwanza alikuwa na miaka 3. Tulikuwa tunaishi mimi na yeye na mume wangu na mdogo wake. Sasa kabla tulivyokuwa tunaishi naye, nikawa naona mdogo wake yule anambaka mtoto wangu. Unaona, mimi nilikuwa sijajua, nilikuwa naona tu mtoto anaathirika. Anaathirika. Kumbe yeye anambaka. Mtoto alikuwa na miaka 3.
Unaposema alikuwa anaathirika kivipi yani?
Na alikuwa anaumwa mara kwa mara.
Na ulimpeleka hospitali kujua tatizo?
Tulimpeleka ndio. Wakampima, yani ugonjwa ukawa haueleweki. Lakini mtoto alikuwa anaumwa kila siku.
Sawa, baada ya kumpeleka hospitali ugonjwa haujulikani, nini kiliendelea baada ya hapo?
Yaani baada ya kuendelea hapo, hatukujua kinachoendelea na tulikuwa bado hatujamtambua kwamba ni yeye anafanya hicho kitendo. Mpaka baadaye tukahama tena huko majuu ambapo tulikuwa tunakaa, tukaenda sehemu nyingine. Tukaenda kule, tukaanza kuishi naye ndo tena akabainika, tukamuona live anamfanyia mtoto kitendo ambacho sio.
Na baada ya kumbaini sasa, nyinyi mlichukua hatua gani na aliyakuwa yule ni shemeji yako?
Tulichukua hatua gani? Tuliamua tu tumfukuze. Alikuwa na miaka 10 mtoto. Anamfanyia kitendo hicho hicho, anamfanyia kitendo hicho hicho, alafu anamtishia na panga. Kimwambia mamako nitakufyeka na panga alafu mimi nakimbia. Tukaendelea hivyo hivyo sisi ndani, yani ndani ya ndoa hatuelewani, tunagombana, mara analala mapolini, mara analala kanisani, mara analala kwa watu, yani haieleweki, yani nahangaika huku na huku. Baada ya hapo tena akanifukuza, akaniambia niende mkoani. Nilivyoenda mkoani ndo tena akamnani akamuoa kabisa sasa mtoto. Nilivyoenda mkoani, nilienda mkoani 2017 nikaenda mkoani. Sasa hapo ndo akawa anamchezea vizuri mtoto. Unaona? Mpaka nimerudi mtoto anaendelea kumfanyia vitendo kama hivyo.
Baada ya kurudi sasa, ni uliweza kubaini vipi kwamba baba anawafanyia hivyo watoto wake?
Baada ya kurudi mimi nimekaa sana we, yani hapa mwezi wa 12 huu tu ndo likabainika, nikaona mwenyewe kwa macho yangu. Mimi Alfajiri siku ya nani, saa 11 ya alfajiri huwa naondokaga naenda wapi? Kanisani. Sasa nikiondoka, kumbe nikienda kanisani, kumbe mwenzangu pale ndo anapata tena nafasi kwa mtoto. Mama, sasa siku hiyo nikataka niende kanisani, nikasema hapana, nimechelewa, ngoja tu nibakie. Nikabakia humu humu kwenye ile jumba humu humu ndani. Sasa yeye akatoka nje akanichungulia chooni, akaangalia huku na huku, akajua huyu tayari nishaenda wapi kanisani, akaingia ndani. Kwa mtoto wa kike wanalalaga wote na wenzio na wadogo zake. Akawatoa wale wadogo wadogo wote akawaweka hapo kwenye kuna kisebule hapo tunalaga mimi na yeye. Akawapanga wote. Sasa yeye akaingia huko chumbani na huyu mtoto wa kike. Akawa anataka kufanya nini? Kumbaka, na mimi niko humu kwenye hili jumba. Sasa nikawa nasikia wanagombana na mtoto na mtoto na hataki, anapiga mikelele. Baba anamlazimisha.
Wewe ulichukua uamuzi gani?
Mimi nilichukua uamuzi gani? Mimi nikamuuliza mbona kelele zimezidi humu ndani? Akasema yeye mume wangu akasema namchapa huyu mtoto kwa sababu ya kosa la usiku, alichelewa kurudi wapi dukani. Sasa nataka nimchape hii asubuhi asubuhi hii. Ni kwa sababu wewe waone watoto unawaacha hivyo hivyo. Nikasema hivyo, akasema yeye ndio hivyo tu. Basi mimi hapo tu nikanyamaza.
Baada ya kunyamaza, nini kilifuatia? Yaani ulinyamaza tu ukaacha yameisha ama kuna kitu chochote ulifanya?
Yaani baada ya kunyamaza mtoto akatoka kidogo, wanaendaga na wenzio kutafuta huko maembe. Wakaenda huko walikokwenda, baadaye akarudi mchana akarudi. Alivyorudi nikakaa naye nikaanza kumuuliza. Akasema hivi wewe mwanangu, hebu niambie babako alikuwa anakufanyaje asubuhi? Mbona mimi sijawaelewa? Ndo akaniambia mama, baba alikuwa anataka kunibaka. Alikuwa anataka kukubaka? Eh. Kwani ameshawahi kukubaka? Akasema ameshawahi. Sasa mbona huniambii, unanyamaza tu kimya, mambo yanaendelea kuwa mabaya. Akasema mama, baba ananitishia na panga, alisema ukimwambia mamako nitakufyeka na panga, afu mimi nakimbia. Akasema ameanza muda mpaka na mdogo wangu yule ambaye yuko mkoani, wote alikuwa anatuchezea kwa pamoja, mama ulivyoondoka tu. Mpaka sasa hivi mama umerudi, ukitoka tu kidogo baba ananichezea.
Kuna hatua nyingine ambayo uliifanya ama ukasema mambo yameisha basi familia nayo iendelee na maisha kama kawaida?
Yaani mimi hapo nikachukua tu jukumu kwenda kwa mjumbe. Nikaenda kumuelezea, akaniambia, akaniandikia karatasi, akasema nenda pale mbele pale Umbo za Juu.
Sawa, baada ya kuandikiwa kikaratasi ama kibarua kwenda huko Mboza Juu, nini kiliendelea baada ya hapo?
Nilivyokwenda kule nikawaelezea wakule, wakasema huyu mtu ibidi akamatwe, maana tumechoka na mambo yake, mara watoto anawachoma moto, mara anawaunguza, mara nini. Sasa haya mambo yake bwana, sisi tumeyachoka, inabidi huyu mtoto ashughulikiwe. Tafute hapa na wale tukamkamate tumpeleke Kisarawe, maana mambo yake tumeshayachoka.
Wanaposema wameyachoka, kwa maana taarifa zake zilishaenea maeneo mbalimbali kwamba huwa anafanya hivyo vitendo kwa watoto wake.
Ndiyo, yaani wanaokunywa pombe huko. Sasa sijui alikuwa anawaambia wenyewe, mimi sijui walevi wenzie.
Ule mchakato hadi wa kumkamata ilikuwaje?
Walikuja tu kumbeba na pikipiki.
Kwamba walimkuta tu nyumbani kakaa anafanya shughuli zake, ama walimtafuta, kwa maana yeye alipata taarifa kwamba anatafutwa?
Alikuwa bado hana taarifa, walimkuta yuko kwenye pombe tu wakamkamata huko huko.
Na wakati hadi wewe unaenda kutoa taarifa kwa mjumbe pamoja na polisi huko, hali ya familia ndani tangu ile siku ambayo umemshuhudia kwa macho yako ilikuwaje?
Hali ya familia ndani ilikuwa haiko vizuri, ilikuwa iko vibaya.
Kwa maana baada ya yeye sasa kubaini kwamba wewe ushajua nini ambacho kinaendelea, hakuweza yeye kuchukua labda hatua, labda pengine akufukuze ama amue kukupiga kutokana na wewe kumshuhudia kile ambacho alitaka kukifanya?
Yaani mimi nilivyompeleka hadi kule alikuwa bado hajui chochote.
Yaani hakusikia nani tetesi yoyote. Kwa hiyo nilivyompeleka kule ndo wakaenda kumueleza kule kule mbele kwa mbele.
Na pengine mmeshaelezwa chochote na polisi, labda pengine anaweza kufikishwa mahakamani ama kuna hatua nyingine ambazo zimechukuliwa?
Tuliongea nao ndio. Wakatuambia sisi tulivyokuwa huko nani polisi huko Kisarawe, wakatueleza tu nyie rudini tukiwahitaji siku ya kwenda nani mahakamani tutawapigia simu.
Kwa sasa yuko polisi, akifikishwa mahakamani akiachiwa kwa dhamana, unafikiri mambo yatakuwa sawa ndani ya familia?
Yatakuwa sio mazuri. Yatakuwa sio mazuri.
Na endapo akipata dhamana, kuna kauli yoyote ambayo ameitoa kwamba labda akirudi huku uraiani atachukulia hatua yoyote?
Ndio.
Alisemaje?
Alisema yani nikitoka mimi nikija huko nyumbani nisiwakute wewe hapo na mwanao. Nikute mmeshaondoka hapo nyumbani. Yaani nisiwakute, nitafanya kitu kibaya sana.
Na alikuwa akimfanyia huyo mmoja tu wa kike au pamoja na wengine?
Alikuwa akiwafanyia wawili. Baada ya kumbana huyu nikamuuliza vizuri, akamtaja na mdogo wake, akasema na mdogo wangu wote alikuwa anatufanyia wote kwa pamoja.
Alikuwa akiwafanyia nini pengine? Maana watu wanaweza wakajiuliza alikuwa akiwafanyia nini?
Anawabaka.
Kuna waziri wa afya, kuna waziri wa elimu, kuna serikali kwa ujumla pamoja na rais na dunia nzima pia na kusikia. Pengine kwa serikali ya Tanzania na viongozi wake unaomba kitu gani?
Nilikuwa naomba msaada wa sheria na msaada mwingine watoto wangu wasome vizuri, na mwingine tupate nani eneo pa kuishi na tuishi vizuri na watoto wangu, tule vizuri.
Unafanya kazi?
Hapana, mimi nafanya kazi ya nani, nauzauzaga tu nani mboga mboga.
Mara baada ya kuzungumza na mzazi, na hapa tunazungumza na mtoto aliyefanyiwa visa vya ubakaji na baba yake.
Una kumbukumbu zozote kwamba baba alianza kukufanyia vitendo vya ajabu ukiwa na umri gani?
Miaka 10.
Ukiwa na miaka?
10.
Wakati huo mkiwa mnaishi wapi?
Huku huku.
Na labda wakati unafanyiwa hayo uliwahi kumwambia mama ama mtu yoyote?
Sijawahi kumwambia.
Kwa nini?
Alikuwa ananitishia na panga.
Na alikuwa akisemaje?
Akisema ukimwambia mamako nakufyeka na panga afu nakimbia.
Na wakati huo ulikuwa ukienda shule?
Ndiyo.
Ulikuwa hali yako ya kiafya ilikuwa ikoje wakati unaenda shule na hata wakati ukiishi nyumbani?
Nilikuwa sisikii chochote, nilikuwa naona vizuri tu.
Kwa unaona kama ni hali ya kawaida? Na labda wakati baba mbali ya kukwambia anatishia kukuua akishika panga, kuna vitu vingine alikuwa akikufanyia nje hapo?
Hapana.
Na labda kwa nini hukuwahi kumwambia mama? Ni kwa sababu tu ya kutishiwa panga? Na nje ya mama hukuwahi kuzungumza na mtu mwingine?
Ndiyo.
Na endapo baba tumesikia amekamatwa, na endapo baba akisema arudi nyumbani na aseme kwamba yale yote aliyofanya amekosea, unaweza kumsamehe?
Hapana.
Kwa nini usimsamehe?
Amenifanyia vitendo sio. Amenifanyia vitendo sio.
Na hautamani kabisa arudi nyumbani?
Ndiyo.
Unaweza ukawa shahidi wa mahakamani pale kwa ajili ya kusema kwamba baba aliwahi kunifanyia hiki na hiki.
Ndiyo.
Na labda baba alikuwa akikufanyia vitu hivyo kwa kila siku ama kwa baada ya muda fulani?
Kila siku. Ndiyo.
Kwa muda gani? Kwa maana ya asubuhi, mchana na jioni, ama kila siku tu labda asubuhi ama jioni tu?
Usiku na asubuhi na mchana.
Na wakati huo mama anakuwa wapi na wadogo zako wengine?
Mama enda kwa Maniki kusuka. Muda mwingine anakuwa kanisani. Wadogo zangu wanakuwaga hapa hapa nyumbani.
Na Alikuwa anafanyia maeneo gani? Chumbani ama nje ama chooni?
Chumbani.
Na labda wakati baba akiwa anafanya vitendo hivyo anakuwa amelewa ama anakuwa yupo katika hali gani?
Saa zingine analewaga, saa zingine halewi.
Lakini tumesikia kuna muda fulani baba alikuwa akikupa mateso ya kukuchapa, kukuchoma pengine na moto na kupigwa hata na machepeo. Ni kweli? Na mapanga?
Hajawahi kunipiga na panga au na fyekeo.
Na kwa wadogo zako je?
Wadogo zangu washawahi kuwapiga na fyekeo. Anaunguza fyekeo, anamuunguza Joshua.
Na wakati baba akitaka kufanyia hivyo vitendo alikuwa tu akikuomba na wewe unamkubalia ama alikuwa anatumia nguvu kufanya hicho kitu?
Anatumia nguvu.
Na inasemekana labda wakati anakufanyia hivyo vitendo alikuwa akitumia nguvu, lakini pia alikuwa akikuzuia usitoe sauti ama usipige kelele. Ni kweli?
Ndio.
Na alikuwa akitumia mbinu gani ili ya kuzuia usitoe sauti?
Anachukua vidole vyake anaingiza mdomoni ili nisitoe sauti.
Kuna wakati baba ambao alikuwa akikudanganya kwamba wazazi wote wa kiume wanawafanyia watoto wao wa kike jambo fulani kwa ajili ya kuwafanya wawe wasichana ama kudumu katika ndoa zao?
Ndio, alikuwa ananiambia hivyo hivyo. Ananiambia wanaume wote watoto wao wanawafanyaga hivyo, mbona wewe unakataa? Akishanifanyia, akishamaliza, ananipa vidonge vya mpango na vimeza. Ila mimi nilikuwa sijui kama vina flash. Yeye mwenyewe aliniambia ukimeza hivyo vina flash uchafu wote.
Naam, wakati tukiendelea kufuatilia tukio hili juu ya kinagaubaga, pia tumeweza kuzungumza na majirani ambao wanaizunguka familia hii katika eneo hili. Na hapa tumekutana na mmoja kati ya majirani, hatatueleza. Mama, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo. Kwa taarifa tu tumeambiwa wewe ni mama mchungaji.
Mimi ni mchungaji.
Na labda pengine mtu anaweza kujihusisha ama kufikiria kwamba ama kuhusisha tukio hili sio kwamba linaendana labda na imani potofu, hususan nyinyi kwa watu wa dini mnakuwa na maono gani kwenye matukio ya namna hii? Maana anakuwa si ya kawaida kwa baba kumbaka mtoto wake ama kumuingilia kinyume na maumbile.
Mimi kwa jinsi ninavyomtizama huyu baba, kwa sababu haya matendo kama jinsi alivyosema yule binti, si kwamba wameanza na mama, si kwamba yameanzwa leo. Ina maana haya mambo yanaweza yakawa kwenye mila hivi na desturi zao, au yakawa katika nguvu za giza. Unaona? Kwenye nguvu za giza. Kwa sababu gani? Huyu baba navyosikia alikuwa anasifika sana. Mama alikuwa anasema alishaenda hadi sijui Freemason, wakampa sanduku, akaja nalo humu. Yaani hayo alinisimulia mama sasa. Unaona? Kwa hiyo inaonekana kweli anajihusisha na mambo ya uganga uganga, ila mimi sifikirii kwa sababu huyu bwana alikuwa ni mnywaji tena wa pombe. Kwa hiyo mimi naona kama vile kuna kama laana fulani. Kwa sababu nilivyofuatilia sana, unajua sisi wachungaji wote tunafuatilia tujue shina, tujue kiini, mzizi unatokea wapi. Maana huwezi kumsaidia mtu bila kujua mzizi ni nini. Unaona, ukikata utakata shina, mzizi unabaki na unaweza ukachipua tena. Nikauliza akasema lakini hata historia kwa mama yake, yeye mama wa familia akaniambia kwamba alishafanya vibaya hata kwa mama yake kule, mama yake mzazi. Kwa hiyo mimi nahisi inaweza ikawa laana, ikawa amedanganywa na waganga wa kienyeji, yote inawezekana. Kwa sababu kanisani yule bwana alikuwa anakataa kabisa kusali, na kuna kipindi alikuwa anampiga huyu mama asifike kanisani. Suluhu ilienda kupatikana Dodoma kule kwao. Baadaye huyu dada akasema mimi siwezi kukaa bila kuabudu. Na huyu baba alikuwa anampangia sehemu ya kuabudu. Unaona, yeye akasema mimi kule siwezi kwenda kusali, nimezoea hilo kanisa. Kwa hiyo mwisho akamruhusu kwa anakuja kuabudu pale, na watoto akawaleta kwa naabudu pale kwangu.
Sawa, poleni sana.
Asante, lakini ndio hivyo, tunaomba tu serikali iwatazame kwa sababu ni watu wenye shida. Mama ni kama vile anashindwa aongee nini. Hapa anapoongea mle ndani hakuna hata unga wa jioni. Hapo kuna mama alikuja na kaalfu ndo kawapa, ndo unaona umekula hicho chakula. Kwa hiyo hata mama anaweza ashindwe kuongea, ajabu ana msongo wa mawazo kupitiliza. Kwa sababu hajui hatima ya maisha, watoto kula, kusoma, kama hivi shule zinafunguliwa. Lakini sisi tuko tunaomba kama kuna watu ambao wataguswa na matatizo ya huyu mama. Huyu mama ana shida kwa sababu huyu ameharibika hata ufahamu. Yaani jinsi alivyo ni mtu ambaye ni mtu wa mashaka, hana raha kama sisi wanawake wenzie, labda utacheka, utafurahi, nini hana. Na kateseka kwa muda mrefu kwa sababu alikuwa hawezi kuongea kwa mtu. Na anaficha kwa sababu kama vipigo alikuwa anakuja kusema nimepigwa, saa zingine mnamuona na ngeo. Lakini sasa kuongea kwake ni shida. Kwa hiyo sisi tunaomba tu.
Kwa sababu dada kama kujishughulisha, anaweza kujishughulisha kwa sababu ni mchakalikaji, vibarua vidogo vidogo 2000 3 anajitahidi. Lakini sasa hivi jana nimemkuta mimi ndani amelala. Nikamwambia kwa nini umelala namna hii afu watoto hata hawajapata chochote? Akaniambia mchungaji, ninaumwa sana unajua. Nilivyomfuatilia akaniambia mimi ni mjamzito, ana mimba changa sasa hivi. Kwa hiyo kawa na changamoto nyingi. Ndio maana mnamuona hapo alipo. Hata kujieleza anakuwa yani anaona yote yote amini. Akikuta na shemeji yake alikuja hapa, alinikuta mimi na watu tulikuwepo hapa. Akasema kwamba amewaambia kwao kwamba atoke hapa, hatakiwi, wasimkute. Maneno mengi, wengine wanakuja kumdanganya kwamba nenda ukafute kesi, mume wako akatoke, utakula wapi? Sasa kila mtu ana ufahamu wake yani na jinsi ilivyomgusa. Kuna wengine wameguswa, kuna wengine ndio wenye akili kama vile tena wanaona labda ni kitu cha kawaida, lakini sio kitu cha kawaida jamani. Ni aibu. Ni aibu kusema ukweli. Na inauma.
Ndugu mjumbe, tumepata taarifa juu ya kisa na mkasa cha familia ambayo iko ndani ya eneo lako, hususan kwa vitendo ambavyo baba amekuwa akivifanya kwa watoto wake, hususan kuwabaka pamoja na kuwaingilia kinyume na maumbile. Je, taarifa hii kwako ipo?
Taarifa yangu ilikuja, alikuja mke wake ambaye ndio mhusika, ambaye yani baba mwenye tukio, alikuja mke wake nyumbani. Alipokuja akanipa hizo taarifa, bana kuna 1 2 3. Lakini mimi kwa kuwa ni mjumbe nikaona kwamba hili swala kwangu mimi uwezo wa kulitatua ni mgumu. Kwa hiyo nilimwandikia barua yule mama nikamwambia aende kwa afisa ustawi wa jamii. Kwa hiyo nafikiri baada ya kumwandikia barua ndio alikwenda kwenye afisa ustawi wa jamii. Kwa hiyo yeye nafikiri ndio alichukua maamuzi yanayoendelea.
Na labda kabla ya tukio hili kuna matukio ambayo tayari nyuma yalishajitokeza yakifanana na haya?
Kuna tukio moja lilijitokeza katika familia hiyo hiyo kwamba baba mwenye muhusika ni kwamba siku moja mama alikuja akanihadisia kwamba yule baba aliwahi kuwaunguza watoto wake mikono kwa sababu waliiba chakula, ina maana kulikuwa kumepikwa wali, wale watoto waliiba. Kwa yule mama alikuja kunieleza, lakini pia nilimwambia ende katika ofisi ya serikali akatoe ripoti.
Na wewe binafsi ulishawahi kukutana ana kwa ana na huyu baba pengine na kuzungumza naye na hata pengine kumshauri juu ya hayo ambayo amekuwa akiyafanya?
Kwa tukio hili sikuhitaji tena nimuite nikae niongee naye kwa sababu nilishaona kwa uwezo wangu mimi kulitatua ni vigumu. Kwa hiyo nikaona nikimuita, tukikaa tukishauriana naye anaweza akanishawishi, akaniambia hii kesi labda tumalizie hapa, ili swala tulimalizie hapa. Lakini kwa mimi kwa sababu ni mjumbe, niliona jukumu hili mimi kwa uwezo wangu ni mdogo, bora liende katika ngazi za juu.
Okay. Na labda pengine sasa ukiwa kama mjumbe wa maeneo haya, unatoa wito gani kwa jamii? Matatizo yanatokea pengine hayasemwi, watu wanaogopa ama pengine wanahofia kwamba hata wakija kusema yanaweza yasitatuliwe ama kuchukuliwa uamuzi.
Mimi kwa mtazamo wangu naona kwamba watu kukiwa na matukio kama hayo wasiyafiche, waende kwenye ngazi zinazohusika, watoe taarifa ili kusudi hatua ziweze kuchukuliwa, kwa sababu unapoficha tatizo matokeo yake inaweza kuja likawa kubwa zaidi au likawa na madhara makubwa zaidi.
Lakini vitendo ambavyo amefanya huyu mzazi kwa watoto wake na familia kwa ujumla vinaelezwa kwamba vilifanyika kwa muda mrefu, yani ya kwanza leo ni vitu ambavyo amekuwa akifanya mara kwa mara. Je, wakati huo wote wewe ukupata taarifa yoyote pengine na kusema nichukue uamuzi mpaka imekuja kujitokeza ile kubwa?
Kwa taarifa hizo mimi sikuzipata kwa sababu inaonekana labda mama mhusika alikuwa anajaribu kuvumilia au kuficha kwa sababu ni mume mwenzake au ni mwenzake. Kwa hiyo alikuwa anaona kwamba kulitoa labda hadharani ni kitendo cha aibu au ni kitendo ambacho hakina busara kwa upande wake. Kwa hiyo naona kwangu mimi lilikuja kama mara ya kwanza hilo swala.
Lakini pia kuna taarifa kwamba ama endapo ikitokea kwamba huyu baba amepata dhamana, kuna vitisho amevitoa kwa familia hii akiwemo mkewe na watoto kwamba akirudi uraiani anaweza akachukua uamuzi mgumu sana. Pengine ukiwa kama mjumbe wa maeneo haya, kuna mchakato ambao tayari kama kijiji ama jamii ya maeneo haya imepanga kufanya kwa ajili ya kuisaidia hii familia, kwa sababu ni wanajamii wa hapa.
Mimi naona kwa upande wa serikali ndio inabidi tuwe na Ulinzi, yani tuwe makini kwa ajili kama kutatokea tatizo lolote basi tuliripoti kwa muda wote itakaotokea, kama itakuwa ndio hivyo. Isipokuwa tunamwambia mama tu kama kutakuwa na kitisho basi aje atoe taarifa haraka sana ili tuweze kujua maamuzi gani tunaweza kumsaidia.
Familia hii inalalamika kwamba haina chakula, haina mavazi, hata pakulala kwenyewe ni shida. Kuna msaada ambao pengine wa awali mshaanza kutoa kwa ajili ya kuisaidia?
Msaada huo naona sana sana ni kwa majirani, lakini kwa upande wetu sisi hatujawapata taarifa rasmi kwamba kuna hali ya mazingira ya uhaba wa chakula au nini, lakini nafikiri labda majirani ndio wanaweza kuwa na taarifa kwa sababu ndio wanaishi naye yule mama na wako karibu, lakini kwetu hajakuja kuripoti kwa taarifa ya haja, yani kwamba shida ya chakula au ya msaada wote, hatujapata ripoti hiyo.
Na mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, kama tulivyoweza kusikia kisa na mkasa cha familia hii ambayo baba amekuwa akinyanyasa kwa namna moja ama nyingine, hususan kwa kuwabaka watoto na kuwaingilia kinyume na maumbile. Basi ukiwa kama Mtanzania ama si Mtanzania, una nafasi ya kuisaidia familia hii kwa namna moja ama nyingine, iwe kifedha ama kimali, basi unaweza kuisaidia kutokea huku Horombo Kichangani, mkoa wa Pwani, Kisarawe. Kwa update zaidi na story kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu kutokea Kisarawe Kichangani, ni mimi Mikandaba, nyuma ya kamera akiwa Dala.